Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Nikusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe uliyeko katika mabara ya Ulaya, bara la Afrika, Mungu akubariki. Asante marafiki zangu nyinyi nyote mnaonitazama na kunifuatilia, mbarikiwe ambao mmeendelea kuunga mkono huduma hii. Na ninaalika marafiki zangu ambao mko tayari kushikamana katika huduma hii, mbarikiwe katika mabara ya Ulaya, mbarikiwe kina baba na kina mama, Mungu awainue. Asanteni ambao pia mnashirikisha baraka ambazo mnazozipata baada ya kuunganisha huduma hii, mkafanya huduma hii pamoja na mimi. Mungu awabariki, Mungu alivyowatendea. Hamkuwa watu wasilini, na mwisho wa siku mmenishirikisha namna ya baraka ambazo Mungu amewapatia. Nami nasema endeleeni kumtumikia Bwana, na hayo ndiyo matokeo ya baraka za Mungu ambazo anawabariki watu waaminifu wanaomtumikia. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Sasa niseme kitu kimoja, wewe ambaye pia unahitaji kumwona Bwana katika baraka hizi, katika familia yako, watoto wako, katika mahitaji yako, kwenye maombi yako, ninakusihi na kukuomba, chukua namba hizi katika utumishi wako, mtumikie Bwana kwa mali zako. Unaweza ukachangia kwa kadri unavyoweza. Huduma hii ndani yake bado Mungu anataka tumtumikie, na wewe ndio unayesubiriwa kabla parapanda haijalia. Tumikie Mungu kwa moyo wako wote kupitia namba hizo za simu. Fanya kadri uwezavyo, changia huduma hii iweze kufika mbali. Maelfu na maelfu wanazidi kukombolewa na tunazidi kuona watu wanaongezeka katika televisheni yetu hii, katika TV hii kwa kujifunza. Kwa hiyo yote hayo yameshikwa na wewe ambaye tunaenda kuihubiri injili hii, na tunapoenda kuhitimisha madhabahu yetu, basi Mungu akubariki na wewe na akakuinue. Endelea kuchangia. Namba ni hizo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Sasa sikiliza vizuri. Funika macho yako tupate kwenda kuomba tunapoenda katika somo hili la siku ya leo. Mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu, Baba, umetupa neema mimi na msikilizaji. Tunapoenda kuumega mkate, tupe neema, tupe masikio ya kiroho tukakuelewe katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika somo la siku ya leo linasema ishinde hasira ya shetani. Ishinde hasira ya shetani ndani yako. Hili ndio somo langu. Katika Yakobo 1 na mstari wa 19, maandiko matakatifu yanasema hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopendwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Ninarudia, haya mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Sikiliza, ninaona kuna watu ambao wamepandikizwa roho za shetani. Kuna wakina mama na wakina baba wameokoka na wanasema wameokoka, lakini kiukweli hawajaokoka bado. Wana hasira, wana mapepo ya hasira. Kuna watu katika maisha yao wanajivunia kuwa na hasira. Unakuta mtu anasema hasira yangu ikipanda utaniona. Hujui hasira, mimi nina hasira kiasi gani? Na unakuta huyo ni mtumishi wa Bwana anasema wewe hujui hasira nilionayo. Na unakuta huyo ni mchungaji anasema hujui hasira nilionayo wewe. Mimi huwa nina hasira sio ya kawaida. Nataka nikwambie wewe haujaokoka bado. Ndani yako kuna mapepo. Ukiona ndani yako unatawaliwa na hasira, rudi msalabani. Hasira haifai mbele za Bwana.
na haitendi haki mbele za Bwana. Hasira ni pepo wa shetani. Ukiona ndani yako unajivuna kuwa na hasira, ujue ya kwamba bado hujampokea Yesu vizuri. Ndani yako kuna pepo la shetani, pepo la hasira. Hasira ni roho wa shetani. Elewa, kuna wakina baba wapo kwenye ndoa leo, wakiingia kwenye nyumba zao, watoto wanakimbia kwenye majumba yao, wanaenda chumbani. Baba ameingia, ana hasira. Baba yetu ana hasira. Unakuta mtoto anamsimulia mtoto mwenzake, anasema hujui hasira ya baba yangu. Hasira ya baba yangu ikipanda utajua. Roho ya hasira haitendi haki mbele za Bwana. Roho ya hasira ni pepo aliyekamilika. Roho ya hasira ni shetani mkamilifu ndani ya watu ambaye anaua fikra za watu. Roho ya hasira inasababisha wewe usifanikiwe kwenye ndoa yako. Roho ya hasira ikiwa ndani yako ni shetani aliyejipenyeza kwa siri ndani yako. Roho ya hasira ikiwepo, lazima ndoa yako iwe taabani. Roho ya hasira ni shetani aliyevuruga mahusiano. Roho ya hasira imevuruga ofisini, katika kazi yako. Lazima unapopata hasira, Bwana anazo nguvu za kukuwezesha kuishinda roho ya hasira. Ishinde roho ya hasira. Watu wengi wamekemea dhambi za uzinzi, watu wengi wamekemea dhambi za uongo, watu wengi wameomba maombi ili Bwana awainue, lakini wamesahau kukemea na kuomba Bwana awaondolee roho ya hasira. Roho ya hasira imejipenyeza kuharibu baraka za watu. Roho ya hasira imejipenyeza kubomoa uchumba wa watu. Kuna watu wameachwa na waume zao kwa sababu wameruhusu ndani yao roho ya hasira. Kuna watu wameachwa na wake zao kwa sababu ndani ya mioyo yao wameruhusu roho za hasira. Roho ya hasira ikikaa ndani yako lazima iharibu maisha yako. Ni roho anayejipenyeza kwa siri kwenye maisha yako. Roho wa hasira amesababisha uchumba wako umevurugika. Roho wa hasira ni roho wa shetani mkamilifu aliyeharibu maisha ya mwenendo ya watu. Ameharibu maisha ya yule binti, ameharibu maisha yako wewe kijana. Umeachwa na mchumba wako kwa sababu umeruhusu ndani yako roho wa uharibifu, roho wa hasira. Na wewe unajisifu ya kwamba mimi na hasira, kumbe umemruhusu shetani. Unajisifu kukaa na shetani ndani yako. Ukiona uko kwenye mahusiano na kijana ambaye ana hasira zisizokuwa na sababu za msingi, huyo sio kumwacha, unatakiwa kumwombea. Ukiona mume wako ana hasira, ana roho, sio kumkimbia. Watu wengi wamekuwa wakiona watu wakiwa na hasira kwenye ndoa zao, na kwa sababu ile roho ni ya uvunjifu, ni ya uharibifu, ni ya kutokuweza kuelewana. Wanawake wanakimbia waume zao, wanaume wanakimbia wake zao kwa sababu ya roho ya hasira. Kuna watoto ambao wamezaliwa na wazazi walio na roho ya hasira. Roho ya hasira imekumba watu wengi. Watoto wamehama majumbani mwao kwa sababu wazazi wao wana roho ya kipepo. Roho ya hasira ni roho ya shetani ambayo haiwezi kuleta nguvu ya Mungu kwenye familia yako. Roho ya hasira ikikaa ndani yako, baraka kwenye nyumba yako haitakuwepo. Maombi utakayoomba Bwana hatakujibu kwa sababu roho ya hasira iko ndani yako. Hasira haina haki mbele za Bwana. Unaweza ukatubu mbele za Bwana, lakini roho ya hasira ikikaa ndani yako inaharibu mfungo wako, inaharibu maombi yako. Lazima mtumishi wa Bwana uwe ni mtu wa kuivunja roho ya hasira, ya kuikemea, ya kuomba Bwana aweze kuiondoa hasira hiyo. Hiyo ni roho ya hasira. Sikiliza, Wapo wana maombi wengi, wanaomba, lakini kiukweli wanaomba vizuri, ila ndani yao wana roho ya hasira, wana roho ya hasira, roho ya hasira, wana roho ya hasira. Roho ya hasira haikai nyumbani mwa watumishi wa Bwana. Roho ya hasira inavuruga baraka. Roho ya hasira ni mbaya, na tena ni roho ambayo imejipenyeza. Watu wanajisifu, bosi wangu ana hasira, mwanangu ana hasira. Nilikaa siku moja, nilikuwa nafanya kazi kwenye nyumba moja kuuza keki zamani. Bibi mmoja ambaye alikuwa ameachwa na Mungu, mwanaye ndio alikuwa ametuajiri pale. Sasa tulikuwa tunauza keki. Sasa kipindi hicho shetani ananitesa kupitia maisha ujana, ninafanya kazi kwa watu. Sasa nimefukuzwa pale pasipokuwa na sababu kwenye ile nyumba. Sasa kwa sababu nimefukuzwa hapo pasipokuwa na sababu, yule bibi kwa sababu ana roho mbaya zaidi, alikuwa na roho mbaya sana yule bibi. Kwa sababu bado nimekaa hapo na tafakari, nitaenda kuishi wapi, nipate wapi kazi, niende nikalale wapi, na mshahara wangu huyu mzee amekataa kunipa na bila sababu. Sasa nimekaa hapo, njaa inaniuma, nataka nile chakula. Yule bibi amekataza chakula kisitolewe nipewe, anataka niondoke, usije kafika jioni niko pale, kwa sababu mtoto wake wa kiume yuko kazini, lakini ameacha taarifa kwamba mimi natakiwa niondoke hapo. Yule bibi akaingia akasema, hivi wewe kijana bado uko hapa? Nataka nikwambie mwanangu namjua ana hasira. Hivi unaijua hasira ya mwanangu? Hasira ya mwanangu atakapokuja hapa akiwaka hasira, utajuta, utajuta. Ni bora uondoke. Roho ya hasira sio ya kujisifia. Kiona mwanao ana ndani yake ana hasira, ujue ana shetani. Na watoto wengi siku hizi hawachapwi na wazazi. Unakuta mzazi anasema mtoto, ukimpiga mtoto anakasirika, anaweza akajirusha. Niliona klipu moja kwenye mitandao ya kijamii, kijana mmoja amekasirika, ameonywa na mzazi wake, anajitupa kwenye michanga, anageuka, anajizungusha, kwa sababu tu ameonywa na mzazi wake, amekasirika, anaweza akajigaragaza mpaka chini, anageuka. Kijana huyu anageuka kwa kuonyesha ana hasira. Na wazazi wake anapoona hivyo, wanapoona hawawezi kumfanya chochote. Kijana roho imemwingia ndani, ni roho ya hasira, na wazazi wanaona, wanasema umuogope mwanetu, na unakuta ni kijana mdogo. Kwa hiyo hawezi kumwadhibu kwa sababu wanafurahia hizo hasira. Wanasema unamjua mwanangu mimi, mwanangu ana hasira, lakini bila kujua wanayapetipeti mapepo. Ukiona hivyo ujue ndani yake ana shetani. Ni hatari. Roho ya hasira inaharibu maisha ya mtu. Ni kitovu kikubwa cha shetani ambacho kimeharibu maisha ya watu wengi. Ndoto zao zimeharibika kwa sababu ya roho ya hasira. Kuna watu wengi hawajaolewa. Kuna wakina mama, mabinti, umri umekwenda kwa sababu ya roho ya hasira. Roho ya hasira ishinde ndani yako. Sikiliza nikwambie, neno la Mungu linasemaje pia katika kitabu cha Mhubiri 7 mstari wa 9. Mhubiri 7 mstari wa 9 yenyewe inasema, hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Kumbe hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu. Ukiona mtu ana hasira ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yake, usimshangae. Na wala yeye anapojisifia ana roho ya hasira kwamba mimi na hasira hivi, mimi na hasira. Kuna watu wana hasira kwenye ndoa. Iliwahi kuwa na mahusiano ya binti mmoja kipindi cha nyuma, nilipokuwa ninaishi naye nyumbani. Sasa nimekwambia mimi nimeoa nikiwa na umri mdogo sana, nikiwa na umri wa miaka 16. Sasa yule mwanamke niliyokuwa naye Ukimkasirisha wewe mwanaume utakiona cha mtema kuni. Yule binti alikuwa akikasirika, ananyanyuka, anachukua kama ni TV ipo, anaibamiza chini, hata kama umeinunua jana. Yule binti anakasirika, anachukua nguo yake, anachana chana. Yule binti kama kuna kiti anabamiza, kinaharibika. Yule binti alikuwa akichukua chochote, vyombo anavunja vunja. Nilikuwa nanunua vyombo kila siku, na nilikuwa nikichunga nisimkasirishe. Na kwa sisi, kwa roho za Kisukuma, tuna hasira za kupiga wanawake. Sasa niliona mama yangu alikuwa anapigwa sana na baba yangu, nikamwambiaga Mungu, hii roho isije kakaa ndani yangu. Nimeanza kuichukia hii roho iliyokuwa inamtesa baba yangu toka muda mrefu. Sasa akaniambia mama yangu, mwanangu, usije ukafata hasira za baba yako. Na mimi niliona baba yangu anavyompiga mama yangu. Sasa nikawa naona huyo mwanamke. Sasa mimi nimeondokwa na ile roho ya mzee wangu, lakini nimejikuta nimeoa mwanamke ambaye ana hasira zaidi ya baba yangu. Baba yangu alikuwa anapiga tu. Kwa hiyo roho ya hasira inaharibu ndoa, inaharibu biashara, inaharibu baraka unazoomba. Maombi hayatapokelewa kwa sababu ya roho ya hasira. Omba ndani ya maisha yako iondoshwe roho ya hasira. Neno la Mungu linasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Wakati wewe una hasira na unasema wewe ni mtumishi, unataka ufanikiwe, na wakati una hasira, Mungu anakuona wewe ni mpumbavu. Mbingu zinakuona mpumbavu. Wakati unajisifu una hasira, mbingu zinakuona ni mwenda wazimu, una mapepo. Ukiona mtu ana hasira, usimchukie, muombee, anahitaji msaada wa kiroho. Usimwache mume wako kwa sababu ana hasira, muombee na umsaidie, anahitaji msaada wa kiroho. Ukiona mke wako ana hasira, niliingia kwenye mahusiano siku moja, mwanamke mmoja ambaye niliingia naye kwenye mahusiano, ukimwangalia hivi ni mwanamke anafaa kuwa mwanamke kweli, ameumbika vizuri. Na sisi vijana tunapenda wanawake ambao wameumbika vizuri, tunapenda wanawake walio wa mimi Msukuma, napenda wanawake weupe. Kwa hiyo nilipata mwanamke mzuri, nikasema huyu ni mwanamke mzuri, nimempenda, nikaanza kuishi naye. Sasa ilikuwa nikifika muda fulani, ukimzuia kitu fulani, akitaka cha kwake kimetakwa. Ukiwa unaongea naye, yale mapepo ya hasira yakimshika, anakutwanga ngumi ya uso. Nilikuwa nashangaa tu na kura za uso. Unashangaa tu na kofi. Mtoto wa kike anakusukumia konde moja pa, unaweza ukaanza kushika uso, unashangaa hapo mambo yameharibika. Roho ya hasira, roho ya hasira haiwezi kuleta mahusiano mazuri. Watu wengi wameharibikiwa maisha ya mahusiano kwa sababu ya roho ya hasira ndani yao. Wanawake wengi wamekuwa na hizi tabia za roho za hasira. Hata kwa watoto wao wanavyowaamrisha, wamekuwa wakiwaamrisha kama wana mapepo ya hasira. Mtoto amefanya kidogo kidogo, hapo umeshawaka hasira. Hii roho mimi mwenyewe nilikuwa nayo, ilinisumbua sana, ilinisumbua. Nataka nikwambie, nilikuwa nikipata hasira ninatetemeka, natetemeka. Nilitaka kuiga ile roho ya baba yangu ya hasira. Nilikuwa nikipata hasira, mwanamke au binti akinichokoza au mzazi akinichokoza, nilikuwa natetemeka, natetemeka. Ile roho ilikuwa ikiniingia, ikinikamata, natetemeka. Alice inakuwa kabisa, inaonekana kuna maji pale, panalowana maji. Kama nimevaa suruali nyepesi, inalowana. Roho ya hasira. Nilikuwa na roho ya hasira. Nataka nikwambie, nilikuwa naweza kupigana na watu kwa roho ya hasira. Napigana na watu watano, roho ya hasira iliharibu uhusiano wangu mara kwa mara. Iliharibu uhusiano wangu wa marafiki na marafiki mara kwa mara. Iliharibu biashara zangu mara kwa mara. Nilipokuwa nafanya muziki, Director akinicheleweshea kazi, tumeelewana kesho, akapata dharura, na waka na roho ya hasira, kazi inaharibika, na yule director ananijua. Wakaambizana madirector wote kwamba ukifanya kazi na Cassian umekwisha, unaweza ukatafutwa na kamera zako ukatafunwa mchana kweupe. Na ilikuwa ndivyo hivyo, nikikutafuta nikakupata, utakiona cha mtema kuni mpaka nikushughulikie na kamera zako na kutandika. Kwa hiyo wakaambizana, Cassian sio mtu wa kufanya naye kazi. Mpaka nilipogeuka nikamtumikia Bwana, nikasema pesa nimeshampa. Unakuta director anatokomea huko, anakuogopa hata kukuletea kazi, hata kama ameimaliza anajua kwamba labda akikuletea kazi na dosari, pale pale utamwakia hasira, utamtandika ndani, unakagua, una preview video. Sasa roho ya hasira haiwezi kujenga maisha yako. Ikimbie roho ya hasira, roho ya hasira, roho ya hasira. Sasa kuna roho ya tutofautishe. Ipo roho hasira za kimungu. Naomba nikutofautishe hapo usije ukachanganyikiwa. Kuna roho za Mungu, hasira za Mungu, na kuna hasira za kishetani. Sasa kuna roho ya hasira ya kimungu. Nataka nikutofautishie hapo. Waefeso 4 na ule mstari wa 26. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Yanasema, mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Ninarudia, mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Muwe na hasira lakini msitende dhambi. Lakini roho ya shetani yenye hasira ikikuingia, kama we ujitafakari sasa, wewe hapo una roho ya hasira ya namna gani? Hasira za Mungu hazitendi dhambi. Tunaruhusiwa, kila mwanadamu ndani yake ana hasira. Mchungaji ana hasira, mimi ninaumbiwa na hasira, watu wote duniani wana hasira. Hata Yesu alipata hasira, akaenda kubinua mabanda ya hekaluni, alipatwa na hasira. Na hata pale walikuwa wanawazuia watoto wasije mbele za Bwana, wanafunzi waliwakemea. Yesu alikasirika, alipatwa na hasira, akamwambia wacheni watoto waje kwangu. Alipatwa na hasira. Kwa hiyo sikiliza, roho ya hasira. Sasa sikiliza vizuri, hasira ambayo ni ya Mungu yenyewe ndani yetu imeruhusiwa kuwa nayo, lakini ina mipaka. Hasira ya kimungu inakomea masaa 12. Anasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Jua lisichwe, maana yake isiingie jioni, masaa 12 kusikuche ukiwa na hasira, maana ukifanya hivyo utakuwa umetenda dhambi. Usilale na hasira, lakini roho ya shetani yenye hasira ndani yako, mtu anakukasirisha, unamchekea, lakini kiukweli umemfungia hasira toka mwaka juzi, alafu unasema wewe Bwana unisaidie, maombi yangu yajibu. Nani atajibu maombi yako? Umemkasirikia mume wako, alikutenda kosa toka mwaka jana, unalala naye, lakini kiukweli ukikumbuka hapo hasira inajaa, bado unakosa, umelishikilia. Umekasirikia watoto wako, hutaki kuwasamehe, hutaki kumsamehe mke wako. Roho ya hasira ya shetani hiyo. Lakini roho ya Mungu akikukosea ndugu yako, hakikisha jua halichwi, halikuchi, hakukuchi, haifiki saa 12, haifiki kesho, hasira yako iwe imeisha, maana hiyo itazaa dhambi. Tunaruhusiwa kuchukia kwa sababu sisi ni wanadamu, lakini roho ambayo inatakiwa nje ndani yetu ni hasira ya kimungu, ya kibinadamu, ya asili ambayo Mungu ameiruhusu ndani yetu itokee, kwa sababu ni binadamu. Tunapata hasira. Hata Mungu ana hasira na ana wivu pia Mungu. Sikiliza, hasira zikikupata Usisubiri mpaka masaa 12 yapite ukiwa na hasira. Hiyo itabadilika kuwa dhambi, utatenda dhambi. Muwe na hasira lakini msitende dhambi. Anasema muwe na hasira, msitende dhambi. Usipate hasira mpaka unavunja vyombo. Usipate hasira mpaka unaenda kufanya kukata mti ambao umeupanda jana. Usipate hasira mpaka unaenda kuihangaikia ile gari, unapiga vioo vya gari. Una hasira. Mtu amekosewa na mume wake na wamenunua gari jana, anaenda kugeukia gari analipasua pasua. Alafu baadaye mnaelewana, mnaanza tena kulia hatuna gari. Ni ujinga, shetani. Unapasua TV. Hasira ya Mungu haitendi dhambi, haigeukii mambo mbalimbali yasiyohusiana na hasira. Ukiona unapata hasira, unaenda kukamata watoto, unaanza kupiga, unawafinya, hiyo ni hasira ya shetani. Hasira ya Mungu haitendi dhambi. Kwa hiyo ndani yako, ili ufanikiwe kwenye maombi yako, ili ubarikiwe, ili umuone Bwana, ili Mungu akujibu kwa wepesi, omba uondokwe na roho ya hasira. Na awezaye kuiondoa hiyo hasira ni Mungu peke yake. Ni kumpokea Yesu, ni kumkimbilia Yesu, ni kumpa Yesu maisha yako, akae ndani yako, aiondoshe hiyo roho ya hasira. Na hiyo roho ya hasira ndio imefilisi maisha ya watu wengi, imewafanya watu wasiolewe. Nimemwona bibi mmoja kwenye mitandao, ana umri wa miaka 123, ni bikira. Anasema anamsubiri mtu anamsubiri mwanaume sahihi. Ni bikira wa miaka 123, ni bibi ana bikira. Nikajiuliza huyu bibi huenda alikuwa na roho ya hasira. Ni kweli kabisa, hakuumbiwa mume wake miaka 123. Unasubiria mume wako atakaye kuja kukuoa miaka 123. Huyu ni bibi huyu. Kwa hiyo nikajiuliza huyu bibi alikuwa na roho ya hasira. Roho ya hasira ikikaa ndani yako, wanaume wote watakukimbia, wachumba wote watayea. Waswahili wanasema atakimbia. Roho ya hasira. Huyu bibi hatari sana. Na yeye yupo anasema bado aisee, nasubiria mume wangu miaka 123, bibi kikongwe. Lakini atembelee fimbo. Unajua ukiwa bikira haujaguswa na mume, kuna vitu fulani haviondoki kwenye mwili wako. Wakina mama tunzeni utu wenu. Unajua pia kutunza mwili wako pia kunasaidia kuishi miaka mingi. Bibi anatembea anamsubiri mume wake, bado ni bikira, ana miaka 123 na anasema anamsubiri mume wake chaguo lake. Kwa hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo roho ya hasira ikiwa ndani yako itaharibu uhusiano wako na watu, itaharibu marafiki zako, hautafanikiwa kwa sababu ya roho ya hasira. Rafiki yangu, yupo Yesu, ukimpa moyo wako ataondoa roho ya hasira. Hiyo roho ya hasira iliyoko ndani yako, na ndio imeharibu biashara zako, imeharibu mafanikio yako. Mungu akusaidie usiwe na roho ya hasira. Nikualike tena, Mungu ambaye amesema na wewe kwa njia ya kumtumikia na kwa njia ya kuiondoa hiyo roho ya hasira ili aweke maisha yako yawe salama, anataka pia umtumikie. Mungu amesema na wewe, lakini anasema na wewe kwa lugha nyingine tena, anataka umtumikie ili akuinue, ili akubariki, ili akutetee, ili akutenge na roho ya hasira. Mtolee Bwana kupitia namba hizi hapo za simu. Bwana kuokoe na roho ya hasira. Bwana kusimamishe, Bwana kutokee, Bwana kutendee, Bwana kuimarishe, Bwana kuletee marafiki waliopotea, Bwana kuletee kazi zilizoharibika, Bwana akurudishie mume wako, Bwana kuletee ndoa yako, Bwana kuletee mchumba wako ambaye unamsubiri, ambaye amekimbia kwa sababu ya hasira. Bwana kuletee watoto wako ambao wamekimbia kwa sababu ya hasira. Bwana kuletee bosi wako ambaye amekimbia kwa sababu ya hasira. Bwana kukutanisha na mke wako tena kwa sababu ulikuwa na hasira, na leo Bwana akakutenge na hasira hii ambayo inaharibu kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Changia sasa huduma hii ili Bwana akapate kukutokea, akupate kukubariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Niite Mwinjilisti Pascal Cassian, sauti ya mtu aliye nyikani. Amen. Asante sana.